Mwaka 2023 ndio kwanza una siku 10 tu, lakini mambo mengi katika burudani nchini Tanzania tayari yameshatokea. Wakati tetesi za huenda msemaji wa timu ya Yanga nchini Tanzania Haji Manara kuwa ametemwa na mke wake wa pili Rushaina zikipamba moto, sasa aliyewahi kutabiri kuwa ndoa hiyo haitadumu ambaye ni mwanamuziki wa taarabu Mfalme Mzee Yusuph ameibuka na kukumbushia alichokisema mwezi mmoja tu uliopita, ambapo Mzee Yusuph aliwahi kukaririwa akisema kuwa kitendo alichokifanya Manara cha kuongeza mke mwingine ambaye ni Rushaina ni unafiki tu. Baada ya kutokea huku Manara akimwomba msamaha mkewe mkubwa Rubaina, Mzee Yusuph amefunguka ya moyoni kuhusu sakata hilo. Akizungumza na Global TV kwa njia ya simu, Mzee Yusuph amesema kuwa kuoa kwa Manara halikuwa tatizo, bali je, aliyeolewa alikuwa tayari kuwa mke wa pili? Sikiliza hapa mwenyewe akizungumza.
Tatizo sio kuishi na wake wawili. Tatizo ni mke wa pili uliyemuoa anaweza kukaa na wake wawili, manake shida ni hiyo. Kuoa mke wa pili si tatizo. Yule mke wa pili anaweza kuolewa mke wa pili, hilo pia tatizo. Na kama hawezi, unatakiwa kama mwanaume maintain, inaitwa maintain, umdhibiti sana, ila si kukuharibia hata huko wa kwanza ukamkosa. Ndio hivyo. Kwa hiyo watu wengi tunaooa wake wa pili wengi sana hatuangalii, na pia wengine hatuwapi dondoo za maisha sawa sawa. Maisha ya mke wa pili, mimi nitakuoa mke wa pili, lakini sijika sasa mtu mwingine anaweza kaoa mke wa pili, hakuna madondoo zozote zile za maisha, kama bwana, mimi sio kanisifanyia mke wangu hivi, sisumbulie mke wangu, mke wangu kwa hesabu, sio kamfanyia hivi mke wangu.
Ndio.
Mara nyingi unakuwa unamwambia kabisa, kama mnakubaliana basi. Sasa ikawa kama hakumwambia mwingine, ndio shida imekuwa hiyo. Maoa mke ndio hivyo, kipara moto, maneno mengi, mjeuri. Sasa baadaye unabakia hivyo.
Hivi Mzee Yusufu, kwa experience yako wewe, jinsi ambavyo ulikuwa unakaa na wake zako, kulikuwa na urafiki ndani yake au ni urafiki wa machoni tu?
Hakuna urafiki. Yaani urafiki haiwezekani hata hivyo. Labda yule mke mmoja labda ashuke mmoja basi akustahimilie tu, lakini mara nyingi hakuna urafiki. Urafiki utakaokuwepo ni kwamba kumforce mmoja akubali yale matiara.
Ndio. Na mzee, ulivyozungumza kuonekana kwamba watu sasa wanakurushia maneno, akiwepo Haji Manara, inaonekana kwamba umeingilia ndoa yake, lakini utabiri wako sasa unafanya kazi. Labda una lipi cha kusema mzee?
Mimi mbona sijatabiri kitu hapo. Ile ni show off, kwa sababu nilichokiona ni kama Manara vile anataka kuonesha tu wa binadamu kuishi wakiwa wawili ni raha na nini. Ndio nadhani ilikuwa hivyo, lakini sio uhalisia wa maisha. Wapo wale wazee wa zamani wanaosema wapo, lakini pia wengine walikuwa wanaunguziana viungo, wanatiliana chumvi kwenye chakula. Yeye anakuwa baba ajui, anakuwa baba ajui, anakuwa na pilika zake. Lakini watu wote waliozaliwa ndugu, binamu, wale waliokaa kaa nao ndio wanajua yule kijana ng'ombe anamtilia chooni, yule alikuwa anafanya hivyo anamtilia hiki. Yaani wana mambo yao kwa siri, na wanafika pale. Sasa unakuta mtu wakati wa mwisho, maanake amekufa, anataka kufa mmoja au kafa, anamuita mwenzio, anamuomba radhi, huyo kufanyia mambo ya siri, nisamehe. Kumbe nimefanya kitu fulani, nimefanya sasa pale unakuwa roho haitoki. Lakini mliweka vitu na kuonyesha watu kwamba sisi fresh.
Ndio.
Na wazee zamani walikuwa wanaweka mtu mke mmoja nyumba moja, na ni sunna nyumba kila mtu ambaye yake.
Ndio.
Ndio sunna yetu. Yaani unataka kuoa, wewe unajiweka. Kama una nyumba moja, hata kama ina vyumba 10 vikubwa ambavyo havihusiani kumweka. Kama una nyumba moja ina ghorofa mbili, ghorofa moja mweke mmoja, ghorofa moja mweke wa pili. Hapo sawa. Lakini wewe nyumba yangu kubwa, kama naenda chumbani mnakuja nyinyi, itakiwa chura. Na namwambia tu haya mambo ya kawaida tu kwa wanawake na kiki na mke wake. Maana mwenyewe anampenda yule aliyekuwa naye. Najua pengine anampenda lakini kuna kitu hakijamgusa. Si unajua ile bwana? Ndio maana ameongeza hakijamgusa.
Anampenda lakini kuna kitu
Ndio maana umeongeza mwingine chai popo inaitwa, chai popo, chai popo hiyo inaitwa.
Una maana Rushaina kuna kitu hakijamgusa.
Kama ile chai popo haijatimia, ndio maana akataka kuongeza chuma kile. Sasa bahati mbaya au nzuri, sasa akitaka kuongeza mwingine amtizame tena vizuri, ajitahidi.
Au vipi? Asante sana bwana Mfalme Mzee Yusuph bana. Mimi nimeshukuru kwa sababu simu yangu imepo.
Maana unajua kuoa, babangu aliniambia nini mimi kuoa? Babangu aliniambia kuoa ni sawa sana kutia mkono kwenye shimo. Kwa hiyo unachotoka nacho kule inategemea ni nini. Unaweza ukatoka na pande la almasi, unaweza ukatoka na kipande cha pesa looza, unaweza ukatoka na kibuku kabisa, mkono ukatafunwa kule kule.
Unadhani Haji Manara katoka na nini hapo?
Katoka kibuko mkata mkono.
Nikutakie mchana mwema bwana Mfalme Mzee Yusuph bwana. Leo tupo wapi leo?
Leo naumwa bwana.
Pole sana.
Haya.
Asante sana.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.